Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa mauaji ya wazee hao Donald Kasiga miaka 70 na mke wake Esther Kazengo miaka 60, na anasema wanamshikilia kijana huyo kutokana na mienendo yake ya kuanza kuuza mali za marehemu baada ya kufanya mauaji hayo.
Kwa hiyo aliweza kupanga mipango ya kuwaua ambaye ni babu yake na bibi yake, na alitumia silaha ambazo zimeainishwa zikiwemo mikuki, panga na pamoja na shoka, vitu ambavyo inadaiwa pia baada ya kutekeleza mauaji haya aliweza kuvifukia pembeni mwa choo, ambapo katika choo hicho ndicho inapodaiwa kwamba marehemu hao walitumbukizwa humo ili kuficha tukio zima la uhalifu.
Aidha, Mponjoli anaelezea kilichojiri katika upande wa vyombo vya kutoa haki kuanzia Februari 16 mpaka Machi 2 kwa mkoa wa Geita, huku makosa ya mauaji yakiwa yametawala, ambapo katika mashauri 16 shauri moja kusababisha watuhumiwa kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa.
7 yalihusu kuua kwa kukusudia na mashauri 9 yalihusu kuua bila kukusudia. Katika mashauri hayo 10 yalikuwa na matokeo chanya, kwa maana yalikuwa ni positive. Lakini niseme tu katika mashauri hayo, mashauri moja ambalo lilikuwa limevuta sana hisia ni shauri ambalo lilikuwa asili yake ilikuwa ni limetokea Chato. Katika shauri hili kulikuwa na washtakiwa wanne ambao walikuwa na kesi PI namba 5 ya mwaka 2013. Washtakiwa hao ni Mateso Peter, Fitina Marco, Doto Mkalango na Shija Saidi. Watuhumiwa watatu kati yao wanne walipatikana hatia na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa, kasoro au isipokuwa mshtakiwa mmoja ambaye ni Shija Saidi aliachiwa huru na mahakama hii.
Nikiripoti kutoka ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV Habari, saa 1.